Okay, unajua umezungumzia kwamba marafiki wa Alikiba vitu kama hivyo, nikawa najiuliza kwamba yupo wapi Chidi Benz? Nadhani hata mwenyewe unajiuliza Chidi Benz yuko wapi? Thamani yake katika mziki ni kama vile Chidi Benz anasaulika, vitu kama hivyo.
Sio kusahaulika. Unajua Chidi Benz pale ofisini kwangu pale, kila ikifika saa 4 asubuhi saa 3, unajua Chidi Benz sasa hivi anakaa wapi?
Ndio najiuliza yupo wapi aonekane?
Mimi kila siku Chidi nakutana naye daily. Ni mwanangu sana, anakuja hapo Pips, anakuja hapo Wago hapo bar, anakuja hapo Sport Bar. Sawa. Na akija lazima aingie ofisini kwangu. Dogo vipi fresh, nakuaje poa. Na Chidi ni mtu ambaye namsupport kwenye kila kitu kwa sababu najua hali yake anayopitia. Na hata ukimwangalia basi sasa hivi najua kabisa ni mshikaji ambaye tulikuwa tunamfuatilia, ni Bongo Flava chachu fulani hivi amazing, sema tu watu wameamua kumchezea na kumpoteza. Umesoma sijui. Kwa hiyo mwisho jana juzi, leo tu nimechelewa kuingia ofisini. Nimeshindwa kukuta, lakini salamu zake nimezikuta.
Lifestyle yake ikoje sasa?
Hairidhishi japo kwamba anaishi. Ni ya kawaida sana. Sawa bana. Kwa sababu msanii ikifikia kipindi unakuja kutumia kitu ambacho mimi mwenyewe, hata mimi mwenyewe Ding'ano nasema dah, mbona ni too much. Alafu nachukua pesa yangu, nachukua kitu kidogo ambacho kitamfanya kidogo awe happen. Unasoma sijui. Yes, nikaona kwa nini huyu aende? Sitaki kuzungumzia kitu ambacho hakikihitaji kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu na ni brand ukiangalia na ni brother yangu ambaye namheshimu. Sawa bana. Na yani nakutana naye kila siku. Ikifika saa 4 saa 3 lazima afike ofisini kwangu. Ndio tuende hiyo sehemu ambayo tunaendaga. Tunaenda wapi najua mimi na yeye. Kwa lakini brother ambaye namsupport. Toka yani nimeanza kufahamiana naye kwenye game kitambo, lakini kukutana naye live ile, hii ni wiki ya 3 au mwezi sasa hivi. Ni mtu ambaye niko naye karibu kwa sababu ananiambia dogo nakuona sana kwenye media. Unasoma sijui, unafanya vizuri sana dogo, safi, kaza. Unasoma sijui. Kwa hiyo alivyoniambia hivi nikajua kabisa huyu atakuwa kwa friend wangu wa karibu kwa sababu naamini kuna baadhi ya vitu atanifundisha, unajua? Yes. Leo tu nimechelewa kufika kazini na akanipigia simu pale mfanyakazi wangu bana, meneja kuna hivi na hivi na hivi, poa poa. Chidi yupo hapa, poa, mpe simu. Dogo vipi? Fresh, hujafika? Nikamwambia mwanangu leo kidogo na kipengele nyumbani, nitachelewa kufika, nitafika ofisini saa 8 au saa 7. Poa basi mdogo wangu, mimi nipo. Nikamwambia basi poa, kama vipi unaweza ukachukua hiyo engo fulani ambayo unachukua kila siku, mimi nitakuja kukea kwa sababu ni mwanangu, au sio bana? Yes, vitu kama hivyo. Kwa hiyo afya yake, maisha yake ambayo anaishi sio shida ambayo sisi tunamfahamu. Msoma sijui. Yes.
Stori zake huwaga ni nini sana sana ambapo mkikutana?
Mimi mara nyingi Chidi Benz nikikutana naye waga namuulizaga brother umeferi wapi? Nini shida? Nini tatizo? Umesoma sijui. Kama kuna engo tusaidiane. Umesoma sijui. Lakini anakwambia dogo ya acha muziki wa Bongo Flava na mambo mengi sana. Umesoma sijui. Mimi hamna kitu ambacho nashindwa kufanya, lakini kuna naona kabisa kuna mikono fulani hivi ambayo kidogo imeingia mwilini mwa nani? Mikononi mwa Chidi Benz, au sio bana? Yes, nikaongea naye vitu vingi sana, umeelewa sijui. Lakini nikitaka kumshawishi kitu kimoja, kama angekubali ningemsaidia. Unaelewa, kwa sababu mimi ni mzee hizo kazi. Nikamwambia sikiliza, kama vipi tuenzetu Sumbawanga. Umeelewa sijui? Yes, au nimpeleke katikati ya Msumbiji na Tanzania, Mtambaswala. Unasoma? Yes, kuna mababu zangu na machifu kule ambao wana uwezo wa kumwangalia mtu nyota na nani amemfunga na nani amemchezea. Umesoma sijui? Yes, lakini bado sijabahatika kuongea naye hiyo engo kwa sababu nataka ukaribu kwanza. Unasoma? Na naamini ipo siku nitahitaji interview na yeye. Tawaita waandishi wa habari. Chidi yuko hapa, mimi niko hapa, tunapiga story. Ni mshikaji wangu, ni mwanangu. Kama atakubali nimsaidie, mimi nampeleka Sumbawanga.
Lakini wewe upo tayari.
Mimi niko tayari kumsaidia. Kifedha sitaweza kumsaidia, lakini kama hivi elfu 50, sijui elfu 40, elfu 10, elfu 20, nini sijui hivi hivi vipesa vidogo dogo hivi, namsaidia. Ni kama blaza, umesoma, kwa sababu ni maisha. Umesoma sijui. Lakini kama kiuchawi au sio bana, kwenda kumweka sawa. Mimi mzee hizo kazi nampeleka chapo tu. Nampeleka hiyo engo, anapikwa yule. Namwacha kule wiki mzima. Sawa bana. Naomba lala makaburini siku 2. Sawa bana. Unamwagwa maji ya moto, unawekwa kwenye mtungi, unapigwa kunuti nyingi. Ukija mjini hapa, goma moja tu show Marekani.
Kwa hiyo
Sababu hizo kazi tunazifahamu vizuri tu. Yes, yani kwenye hizo engo mimi mkali, sikufichi.
je, hujamuuliza kuhusiana na mziki tena?
Chidi Benz muziki anaendelea kama kawaida, yani kutokana na hali yake aliyokuwa nayo, lakini bado ipo kwenye game. Sawa, na ukiangalia magoma yake aliyotoa hapo katikati hapo yote anafanya kazi vizuri kwenye media tofauti tofauti. Unasoma? Yaani Chidi Benz ambaye nyinyi mnamzungumzia, si ndio bana? Sio Chidi Benz ambaye kama yule mnamfahamu nyinyi. Yuko fresh.
Anaongea fresh, tunapiga story fresh, tunabadilishana mawazo. Umesoma sijui. Sio Chidi Benz yule ambaye watu wanamfahamu, anavaa vizuri, yuko fresh, lakini sio yule Chidi Benz ambaye sisi tunamfahamu yupo kwenye form, ana maisha yake. Sawa bana, anakaa na mastaa wake kama kawaida, anapiga collab kama vile na kina Nonini kule Kenya, wapi nini Uganda na kila kitu. Sawa bana, anasafiri huku na huku na huku. Vile vitu kidogo kama milango imefanyaje? Imefunga. Roma mara mwisho alimsupport na kila kitu, ngoma kaenda hewani. Na akitoa goma si mashabiki waga tunaipakua vizuri na tunaipokea. Kwa hiyo maisha yangu binafsi mimi na yeye tunaishi mimi na yeye kitaani. Sawa? Lakini kuna maisha ya star mimi naona bado iko piki yake iko pale pale. Yes. Japo kwamba anavyokuja pale, Chidi, naambia no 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 no. Huyu ni mwanangu sio bana. So mambo sio mengi.
Unadhani kwamba thamani ya Chidi Benz imepotea kwa watu ni kutokana na the way ambavyo sasa hivi yuko?
Thamani ya Chidi Benz haijapotea kwenye mikono ya watu, thamani ya Chidi Benz haijapotea kwenye masikio ya watu. Ndio maana Chidi Benz muda wote saa yote akitoa tu bakola, watu wanamchukua, wanampa masikio wanamsikiza. Si ndio? Kimenuka hapa. Chupi sijui nini sijui nini na yule Roma, nasikia harufu. Bonge la goma. Masikio watu wanampa wanamsikiza. Yaani katika mtu ambaye hajapoteza mashabiki ni Chidi Benz. Amepoteza tu asili yake yeye mwenyewe maisha yake. Lakini mashabiki mpaka kesho Chidi Benz wanampokea kila akitoa ngoma, tofauti na Dudu Baya au Mr Nice.
Unajua watu wengi wamepita sana mikononi mwa Chidi, na Chidi ametia blessings zake sana katika baadhi ya ngoma, miongoni mwa wasanii hao na Diamond, kina Alikiba na wengine tofauti. Lakini kwa jinsi ambavyo unaona mchango wa Chidi Benz katika mziki wa Tanzania, kwa nini wasanii wanafeli hata ile kurudisha heshima ya ama kushukuru kwa mchango wa Chidi?
No, mimi kwenye engo hiyo siwezi kuizungumzia kwa sababu sijui kipindi hicho ulikuwa unaishi vipi. Mimi nazungumzia kwa kipindi hichi ambacho mimi naishi na Chidi Benz. You know what I'm saying?
Lakini si unaona mchango wake?
Kwa sababu namuona anakuja ofisini. Sawa. Kwa hiyo mchango wa Chidi Benz akina Diamond, akina Sparky, sijui akina Lina, akina nani, akina nani, kashapiga collab na wasanii kibao, akina Nonini huko kushoto kulia, kashapiga magoma kibao. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa. Sasa unajua sio kila utakayemsaidia then wewe ukipata shida atakuja kukusaidia. Si ndio? Kwa hiyo ni roho ya mtu. Kwa hiyo kwenye engo hiyo siwezi kuizungumzia kwa nini mchango wa Chidi Benz umekuwa mkubwa kwenye sanaa Bongo Flava, lakini wao wanashindwa kurudisha fadhila. Huo ni moyo wa mtu, siwezi kuzungumzia sana. Yes.
Na yeye labda alikuambia kwamba sasa hivi nikitaka kufanya next project labda nataka kufanya msanii gani?
Chidi Benz msanii yote anafanya naye kazi.
Yaani hajawahi kuambia kwamba nataka kufanya na msanii fulani?
Ndoto yake Harmonize. Yes.
Karibu na Harmonize.
Yeah, nilimwelekeza. Anakuambia kabisa kwamba natamani kufanya kazi na mdogo wangu Harmonize. Kwa sababu ni mtu ambaye namuelewa na anaimba muziki mzuri. Unasoma sijui. Kwa hiyo naamini kabisa management yake kama itakaa chini itafanya kitu salama. Na mimi nilimdie Harmonize, bwana, niko na Chidi hapa, anasema ana wish kufanya kazi na wewe. Harmonize kacheka sana. Yes, kwa hiyo management yake kama itaona kabisa inafaa kwa kipindi hicho kufanya kazi na Harmonize, so far itakuwa vizuri kwa sababu kafanya kazi na Alikiba, si ndio? Kafanya kazi na Diamond, si ndio? Akifanya kazi na Harmonize atakuwa amemaliza.
Kwa nini ulivyomdm Harmonize alicheka?
Yes. Sijajua alicheka kwa sababu gani. Ila naamini kabisa Dingano kuna Chidi Benz, naamini iko ndo alichocheka. Umeelewa?
Kwamba haiwezekani au?
Kwamba haiwezekani, nikamwambia no, yuko Kigamboni, anaishi Kigamboni, so tunasapotiana kwa namna moja nyingine kwa sababu si binadamu. Unajua zile. Yeah, hivyo yani. Kwa alicheka tu, so hakunijibu kitu chochote.
Ila Konde.
Unajua mastaa hawapati muda sana, ukienda DM kwa cheki, hawana muda wa kuandika message kubwa, sio bana. Wana vimoji vyao kama mtu mzima unakuwa unaelewa. Unajua zile? Ya vitu kama hivyo. Yes.
Sasa mimi natamani bwana tupate collab ya Harmonize na Chidi bwana.
Sawa, management ya Harmonize na management ya Chidi Benz ikikubaliana, so far itafanya kazi kwa sababu mimi huko siko. Yes.